Usikuma, na kuhusieni nyinyi watoto wangu wawili, wa jamia waladi, na watu wangu wote na watoto wangu wote, wa ahli, na watu wangu wote, wa man balaghahu kitabi, na yule ambaye kitabu hichi au waraka huu utamfikia, pia namuhusia. Namuhusia tena kwanza bitakwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu, kufanya yale mambo ambayo Mungu anayaridhia na kuacha kila lile ambalo Mungu analikataza. Kisha akahusia kitu muhimu, wanadhmi amrikum, na kuhusieni kupangilia mambo yenu, na kuhusieni kila mnachokifanya mukifanye kwa utaratibu, mukifanye kwa mipango, mukifanye kwa kutumia management nzuri. Amir al-Mu'minin alijua kwamba kutakuwa na watu watakuja huko, kwa hiyo haitakikani watu wakae ovyo ovyo. Na hili kwa kweli ni wasia mkubwa kwa sisi Waislamu, kwamba kiongozi wetu anatuambia kwamba tusiwe Waislamu wa ovyo ovyo, tuwe Waislamu wa kupangia mambo yetu, wa kupangilia mambo yetu. Leo hii utakuta sisi Waislamu, taasisi zetu, vituo vyetu, madrasa zetu, hata vile nyumba zetu utakuta ziko ovyo ovyo, hatuzipangilii vizuri, hatuna nidhamu, hatuna mpango. Mtu anakuambia jambo letu linaenda tukimungu Mungu. La, halitakiwi liende kimungu Mungu, linatakiwa liende kwa mipango, halafu Mungu alete baraka zake. Wetu anatuambia maneno haya kwamba usikuma bitaqwallahi wa nadhmi amrikum, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kupangilia mambo yenu katika utaratibu mzuri. Management, tuwe na management. Amir al-Mu'minin anatutaka kama Waislamu tuwe na management katika mambo yetu, tusende ovyo ovyo. Leo hii wenzetu wa upande wa pili, watu manaswara, watu wametutangulia kwa sababu usia huu wameuchukua na kuufanyia kazi, na sisi Waislamu tumebakia katika ikhtilafu zetu, tumebakia katika kugombana sisi kwa sisi, na tumeacha kufuata maagizo na miongozo ya viongozi ambao tukiwafata kwa kweli na tukuchukua mafundisho kutoka kwao, mambo yetu yatakuwa mazuri na tutafika mbali.